Jeshi la Polisi nchini katika utekelezaji wa majukumu ya kila siku ya kuzuia uhalifu limekuwa likifanya operation, doria na misako mbalimbali ikiwa ni jitihada endelevu katika kuhakikisha kwamba tunazuia uhalifu hapa nchini. Operesheni hizo zimefanyika katika maeneo mbalimbali, zimeleta mafanikio makubwa ambapo katika kipindi cha nusu mwaka kuanzia mwezi Januari 2023 hadi mwezi Juni 2023, Jeshi la Polisi kitengo cha kuzuia na kupambana dawa za kulevya tumefanikiwa kukamata kiasi cha kilogramu 9358.77 sawa na tani 9.36 za dawa za kulevya aina ya bangi. Aidha, kilogramu 4357.33 sawa na tani 4.357 za dawa za kulevya aina ya mirungi, kilogramu 1.86 za dawa za kulevya aina ya heroin pamoja na gramu 220.05 za dawa za kulevya aina ya cocaine zilikamatwa. Ndugu wanahabari, jumla ya ekari 105.25 za mashamba ya bangi, miche 12934 ya bangi pamoja na miche 601 ya mirungi iliyokuwa imelimwa katika maeneo mbalimbali nchini iliteketezwa. Kupitia operation hizo, watuhumiwa wapatao 4983 walikamatwa na jumla ya kesi 3784 zilifunguliwa katika vituo mbalimbali vya polisi hapa nchini, ambapo watuhumiwa wote walifikishwa mahakamani ili kujibu tuhuma zao zilizokuwa zinawakabili, na hadi sasa kesi hizo zipo katika hatua mbalimbali. Aidha, jumla ya kesi 341 zilizotolewa maamuzi katika mahakama tofauti tofauti hapa nchini, ambapo watuhumiwa wapatao 454 walitiwa hatiani na kuhukumiwa, ambapo watuhumiwa 297 walifungwa vifungo mbalimbali na watuhumiwa 157 wamelipa faini na kuachiwa huru. Vilevile pikipiki tatu zilitaifishwa na mahakama na kuwa mali za serikali. Jeshi la Polisi linaendelea kushirikiana na taasisi nyingine za haki jinai katika kuweka mikakati endelevu ya kuimarisha ulinzi mipakani, kwenye viwanja vya ndege pamoja na baharini ili kuhakikisha kwamba linadhibiti uuzaji, uingizaji na usambazaji wa dawa za kulevya hapa nchini. Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi nchini linaendelea kutoa elimu kwa wananchi juu ya madhara ya dawa za kulevya ambayo yamekuwa chanzo cha uhalifu na kupoteza nguvu kazi ya taifa. Pia Jeshi la Polisi linatoa onyo kali kwa wanaoendelea kujihusisha na biashara haramu za dawa za kulevya kwa kuacha mara moja, kwani hatua kali za kisheria zitachukuliwa kwa kujihusisha na vitendo hivyo.